Anga la Tanzania limefunguka na hivi karibuni tumeona ndege za mashirika ya ndege mbalimbali kutoka Uholanzi, KLM, Qatar, tumeona pia Gulfstream kutoka Croatia, tumeona Crystal kutoka Marekani zimefika hapa nchini Tanzania katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Sasa tunaongea na wadau wa sekta ya utalii nchini, tutaongea na Grand Amelia Hotel ya jijini Arusha, tutaongea na Kibo Palace ya jijini Arusha, tutaongea pia na Mount Meru zote za jijini Arusha. Hawa ni wadau wa sekta ya utalii. Watatuambia ni namna gani sasa wamejipanga kuhakikisha maisha ya watalii na wazawa wanaokuja kwenye hoteli zao hususan katika swala la COVID-19 yanakuwa salama.
Hapa Grand Melia tumefuata maelekezo yote kutoka kwa mamlaka kuhusu ku prevent transmission ya COVID-19. Kwa mfano tumeongeza sanitizers, wageni tunawashauri waoshe mikono mara kwa mara na tumeweka pia stickers na notice kila mahali. Chumbani tunachukua hatua zaidi nyingi za ku make sure kwamba eneo liko safi na liko kwenye uhakika zaidi.
Nataka niwahakikishieni kwamba kutokana na hii majanga ya ugonjwa ya COVID-19, na sisi pia tumechukua tahadhari ya kutulinda sisi na kulinda nyie ambao mtakuja kututembelea. Wateja wetu tumechukua tahadhari kwamba chumba zenu vipo salama, zinasafishwa kwa ustadi zinazotakikana. Alafu zile sehemu ambazo ni kawaida kuguzaguza tunatumia dawa ambayo imethibitishwa na serikali ili kudisinfect.
Napenda kuwaambia watalii na wageni ambao wanatarajia kuja Tanzania, Mount Meru ni sehemu salama ya kutembelea kwa sababu Mount Meru hatukuwahi kufunga wakati corona iko imepamba moto, tuliendelea kufanya kazi na mpaka sasa hatujapata tatizo lolote la mgonjwa awe mfanyakazi au mgeni. Kipindi chote tulikuwa tunahudumia wazawa na mpaka sasa ni salama. Na hata hivyo sasa hivi tunachukua hatua zote ambazo zimeshauriwa na mamlaka kujikinga. Tunawakinga wafanyakazi, tunawakinga wageni, kuna vitakasa mikono kuanzia getini, kila hatua mpaka unafika reception, na kwenye vyumba pia tunavisafisha na vitakasa. Matandiko tunayasafisha, tunayafua kwa joto la hali ya juu. Kwenye chakula pia wafanyakazi wanajikinga, na hatutoi huduma ya wateja kujihudumia wenyewe, wanahudumiwa na wafanyakazi kwenye chakula. Kwa hiyo hatua zote ni salama, na pia vyombo tunavihifadhi kwenye mashine ya joto kabla havijaja kwa mteja. Kwa hiyo kama kuna mdudu yoyote lazima atakufa katika huo utaratibu wote.
Toka jijini Arusha, Fredi Mwanjala wa idara ya habari Maelezo, Dodoma.